Vipimo vyao tumevipeleka YouTube ili dunia ione kuwa inawezekana kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Lakini kubwa zaidi, usipendi kuweka akili yako au kuibana akili yako kwenye box. Itoe toka nje ya box. Endelea kutafakari na kujifunza kuwa inawezekana kupiga hatua. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimependa kulizungumza. Nimezungumza maneno mengi sana katika mfumo wa kuzunguruka, lakini dhamira ilikuwa ni moja tu. Tujiulize, tumetoka wapi, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Tukisimama katika utaratibu huo, haya mambo ya kutegemea misaada na kukopa yanayofanya tudhalilike, tuache utamaduni wetu, tuache mila zetu, tuache sheria za imani zetu. Kwa sababu ya misaada tunapanga vitu ambavyo kiakili haviingii. Ni jambo la aibu na linasikitisha sana. Ni vyema tujitambue na tuchukue hatua stahiki ili tuweze kupiga hatua katika kupambana na maisha yanayotukabili katika safari ya maisha yetu. Ndio msingi wa mazungumzo yangu ya leo. Lakini nukta ya mwisho, tusikate tamaa, tusichoke, kwa sababu wako watu wengi wanapenda kuwachokesha watu na kuwakatisha watu tamaa kwa sababu ya ubinafsi wao peke yao, kwa sababu wao wamesoma kama wanavyojitambulisha na shahada zao, lakini maisha bado ni magumu. Mchumi mzuri ni yule ambaye anaonesha faida ya taaluma yake kwenye jamii husika, ndio vile vile katika kila aina ya tatizo husika. Ukiwa una uwezo fulani, ndugu zako wakanufaika, ni jambo bora sana. Lakini ukawa na uwezo huo wa makaratasi, una shahada nzuri.